Hadithi nambari 16 katika ukarasa huu nambari 12. An Abi Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala ahsinu iqamati as-sufuf fi salah, rawahu Ahmad wa Ibn Hibban, tahqiq al-Albani wa sahahahu, na akaisahihisha al-Albani rahimahullahu katika sahihi Targhib katika raqam hiyo. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsinu iqamati sufufu fi salat, ni nyosheni vizuri safu katika sala. Ahsinu iqamati as-sufuf, nyosheni vizuri yani hizo safu, fi sala, katika swala. Kwa sentence hii moja katika jumla ambazo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitamka wakati anaponyoosha safu au anapozipanga safu na kuziweka sawa. Kwa hiyo hizi sentence zimekuja katika sigha nyingi. Na ukirudi huko nyuma tulisoma tu nyingi. Mfano ya mwanzo kabisa kwa wale ambao wana vitabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakulu istawu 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 thalatha marrat, na vile vile alikuwa akisema istawu wala takhtalif watakhtalifa qulubukum. Almuhim ni kwamba namna gani bwana Mtume alipokuwa akisema hizi, basi imam vile vile yampasa awe na hii hali maratan taratan hadha wa taratan hadha, pengine anasema hii, pengine anasema hii, isiwe kila siku imamu daima, miaka nenda miaka rudi, istau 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 basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona leo kwamba alikuwa akisema ahsinu iqamati sufufi salah. Kwa imamu anabadilisha, anasema hii, kesho anasema hii, aqimu sufufakum. Katika riwaya ambayo tulisimamia wiki iliyopita, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum thalatha marrat. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ahsinu iqamati sufufi, kwa maana kwamba nyosheni vizuri safu au wekeni vizuri safu, fi salati, katika swala. Ahsinu iqamati sufuf, nyosheni vizuri au kwa maana kaeni vizuri safu hizo katika swala. Hadithi hii rawahu Imam Ahmad na vile vile Ibn Hibban na Al-Albani rahimahullahu katika tahqiqi ya Al-Albani wasahahahu, akaisahihisha hadithi hii, na vile vile katika sahihi Targhib Al-Albani rahimahullahu akawa hadithi hii akaisahihisha, wasahahahu Al-Albani rahimahullahu fi sahihi Targhib katika rakamu hiyo. Naam, hadithi nambari 17 ambayo ni chini hapo katika ukurasa huo, an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fa idha qumtum ila salati. Kabla ya maneno haya katika nuskha yako angalia kuna vidoto 1 2 3, alafu kuna mabano kuonesha kwamba kulikuwa kuna maneno kabla hapa. Kwa hiyo maneno hayo ikawa mtunzi wa kitabu hakuyateta, yeye ameanza hapa fa idha qumtum ila salati, basi mtaposimama kusali. Fa idha qumtum ila salati, basi mtakaposimama kusali, fa'dilu sufufakum, bimaana kwamba wekeni sawa safu zenu. Fa'dilu yani patikanio ile hali ya usawa, uadilifu, isiwe mmoja kachomoza mbele mwingine karudi nyuma kidogo, au kuna safu wamepangana watu wanne lakini wamepinda wote, alafu kuna nyingine kuna watu 1 2 3 4 5 6 wamenyoka, kwa hivyo kama vile nyoka. Kwa Mtume anasema fa'dilu sufufakum, ni kwamba wekeni sawa safu zenu ziwe sawa sawa, zinyooke. Fa'dilu sufufakum, wekeni sawa safu zenu. Wa aqimuha, na zinyosheni. Wa aqimuha, na zinyosheni zinyooke. Wa aqimuha, na zinyosheni hizo safu. Wasaddu alfuraj, na vile vile zibeni alfuraj. Tushaifasiri huko nyuma katika hadithi ambayo tulisoma katika darasa lililopita. Qala al-Mundhiri Alfurujat jamu furuja wa hiya almakanu alkhali baina alithnaini, ni ile sehemu ambayo ilikuwa iko wazi, yani empty space baina ya watu wawili. Kwa hivyo hii inaitwa furuj. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasuddu, nazibeni alfuraj, yani uwazi, zile sehemu zilizokuwa wazi katika safu, ikawa mtu kasimama hapa na mwingine kasimama hapa, kuna gap. Sasa hii gap hii Mtume anasema zibeni, wasuddu, na zibeni alfuraj, uwazi. Fa inni, kwani hakika yangu mimi, arakum, na kuoneni, min warai dhahri, yani nyuma ya mgongo wangu, dhahri mgongo wangu. Fa inni arakum, hakika mimi ninakuoneni nyinyi masahaba zangu, min warai, nyuma yangu, yani nyinyi mko nyuma yangu lakini ninakuoneni. Akhrajahu Imam Ahmad wa Abu Ya'la wa Ibn Abi Shaybah wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban katika tahqiqi hiyo ya Shuaib, na vile vile tahqiqi al-Albani rahimahullah, akaisahihisha al-Albani katika taaliqihi ala sahihi Ibn Hibban, na vile vile wasahahu Shuaib fi taaliqihi katika ala al-Musnad wa ala sahihi Ibn Hibban. An Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, kutoka kwa Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fa idha qumtum ila salati, mtakaposimama kusali, kwa maana mshafika sasa, swala imehimiwa, katika mati sala, katika mati sala. Kwa sasa hapa sasa mnapanga safu, basi fa'dilu sufufakum, wekeni sawa safu zenu. Fa'dilu sufufakum, wekeni sawa safu zenu. Wa aqimuha, na zinyosheni zinyooke. Wasaddu al-furaj, na zibeni ile mianya au uwazi baina mtu na mtu. Fa inni arakum, hakika mimi ninakuoneni nyuma yangu, nyuma ya mgongo wangu, min warai dhahri, nakuoneni. Hadithi inafuatia hapo mbele, hadithi nambari 18, hadithi ya Abi Huraira, an Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema qala sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni maneno ambayo yameanza mbali kama hizo tulivyoona riwaya hii ya nyuma, kuna dash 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 dash, alafu kuna mabano, kwa hivyo kuna maneno sasa hapa yamenukuliwa haya tu, suddul khalal, suddu al khalal, kwa maana kwa Kiswahili tunasema zibeni mianya. Al-furaj kwa maana ya wazi, al-khalal yakusudiwa ni ile kuna mwanya, kama mfano mtu anaambiwa ana mwanya katika meno yake, inaitwa khalal. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, suddul khalal, zibeni mianya. Akhrajahu Abu Daudi katika rakamu hiyo, na vile vile akaisahihisha wasahahu Al-Albani rahimahullah katika sahihi Sunan Abi Daudi katika rakamu hiyo. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, suddul khalal, zibeni mianya katika safu hizo. Akhrajahu Abu Daudi na akaisahihisha Al-Albani. Hadithi nambari 19, an Anas bin Malik radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, ana hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atimmu safa almuqaddam, atimmu yani kamilisheni safu ya mbele, safu almuqaddam yani safu ya mbele hii ikamilisheni kwanza, thumma alladhi yalihi, kisha inayoifuatia hiyo safu ya mbele. Sema thumma alladhi yalihi, kisha safu inayoifuatia hiyo ya mbele, kwa maana safu ya pili itakuwa. Fama kana min naqsi, basi kama kutakuwa kuna mapungufu yoyote, naqsi, naqsi yani nakira, mapungufu yoyote, faliyakun, basi mapungufu hayo yawe fi safi almuakhar, yawe safu ya nyuma, lakini sio safu ya mbele ikawa yaonekana kabisa kuna mianya, safu imekwenda hivi kama nyoka. Hii kama itatokezea iwe hivyo, basi safu ya mwisho kabisa, ya nyuma kabisa iwe hivyo, lakini sio safu ya mbele na pili. Nasema atimmu safa almuqaddam, kamilisheni au timizeni safu almuqaddam ya mbele. Safu ya mbele ijae kwanza, alafu baadaye ndio Mtume akasema thumma alladhi yali, kisha safu inayoifuatia yali Imana safu ya pili ya kwanza, thumma alladhi yalihi, kisha safu inafuatia ya pili. Kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nidhamu ya kupanga safu ni kwamba kwanza ikamilike safu ya kwanza, kisha ikamilike safu ya pili. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hairuhusiwi kuanzishwa kwa safu nyingine kabla hii ya mwanzo ya mbele haijakamilika, kwa maana haijajaa. Kwa ni makosa ikawa mtu kaanzisha safu peke yake nyuma, wakati safu ya mbele yake haijajaa, pengine kuna gepu la watu wanne, watano, sita, wakaja watu nyuma kaanzisha safu wakati ile ya mbele haijakamilika. Kwa hiyo Mtume anasema atimu safa almuqaddam, kamilisheni, itimizeni safu ya mbele. Thumma alladhi yalihi, kisha bimaana itimizeni, kamilisheni ile safu inayofuatia hiyo ya mbele. Fama kana min naqsin, kama kuna mapungufu yoyote katika safu, falyakun fi safi almuakhkhar, basi mapungufu hayo faliyakun, basi na yawe katika ile safu ambayo ni almuakhkhar, safu ya nyuma ambayo ya mwisho, hiyo ya nyuma kabisa, basi huko kuwe, lakini sio safu ya mbele. Akhrajahu Abu Daudi wa Nasa'i katika Sahihi Sunan, na vile vile amesahihisha Al-Albani rahimahullah katika Sahihi Sunan Abi Daudi katika rakamu hiyo, na vile vile katika Ta'liqati Al-Hassan ala Sahih Ibn Hibban, na akaisahihisha vile vile hadithi hii Al-Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah ta'ala fi kitabihi, katika kitabu chake mashuhur kinaitwa Al-Jami'u As-Sahih. An Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atimu safu al-muqaddam, kamilisheni safu ya mbele, thumma alladhi yalihi, kisha inayoifuatia. Fama kana min naqsin, kama kutakuwa kuna mapungufu katika safu, faliyakun, basi yawe mapungufu hayo fi safu al-muakhkhar, safu al-muakhkhar, safu ya nyuma. Hadithi inayofuatia mbele katika ukarasa nambari 14. Naam, an Jabir bin Samura, kutoka kwa Jabir bin Samura radhiallahu anhu qala, amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, alitutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Kharaja alaina bi maana alitujia, alitutokezea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, bi maana akatuambia sisi masahaba, akasemaje? Akasema ala tasufuna kama tasufu almalaikatu inda rabbiha. Faqulna ya Rasulullah wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha? Qal yutimmuna as-sufufa al-awwal wa tarassuna fi as-saff. Akhrajahu Muslim wa Ibn Hibban katika tahqiqi al-Albani. Kharaja alayhi, alitutokezea bwana Mtume sallallahu, kwa maana alikuja Mtume sallam kwetu, kisha faqal, akasema ala tasufun, yani kama Mtume anawauliza mbona nyinyi hampangi safu? Ala tasufun, mbona hampangi safu? Kama tasufu almalaika, kama vile wanavyopanga safu malaika, inda rabbiha, mbele ya Mola wao. Ala tasufun, mbona hampangi safu nyinyi masahaba wangu? Kama tasufu almalaika, kama vile ambavyo malaika wanavyopanga safu inda rabbiha, mbele ya Mola wao. Fakulna, tukasema kumwambia Bwana Mtume sallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, yani kaifa, vipi, namna gani malaika wapanga safu mbele ya Mola wao? Kaifa, vipi malaika, namna gani malaika, tasufu almalaikatu inda rabbiha, mbele ya Mola wao wanavyopanga safu kivipi? Qal, akasema Bwana Mtume sallam, yutimuna as-sufufa al-awwal, huwa wanazikamilisha au wanazitimiza safu za mwanzo. Sufufa al-awwal bimaana safu zitakuwa nyingi, kwa hivyo hizi za mwanzo hizi sufufa al-awwal, safu za mwanzo malaika huwa wanazikamilisha kama tulivyoona katika riwaya iliyopita ni kwamba safu ya mwanzo ikamilike, kisha inafuatia, kisha inafuatia. Kwa hivyo malaika wao walikuwa wana ile nidhamu, yutimuna as-sufufa al-awwal, wanatimiza na kukamilisha zile safu za mwanzo, na isitoshe wayatarasuna fi safi, Na walikuwa kutarasu kwa maana ya kushikana au kushonana. Kwa hiyo anasema wayatarasuna fi safi, na walikuwa wakatarasu. Kutarasu bimaana kama tulivyoeleza katika riwaya ambayo isoma juzi katika darasa lililopita, ni suala la kushikamana au kushonana. Katika afwan riwaya nambari 8 kama mtu ana kitabu, an Anas bin Malik an Rasul sallam qala russu sufufakum, russu sufufakum bimaana talasaku, hizo safu zenu nyinyi kwamba zishikamane, yani mtu kwa mtu awe katika ile hali ya kugusana. Kama mfano vile tukatoa mfano kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wanaopigania dini yake, yuqatiluna fi sabilihi kaannahum bunyanun marsus. Rus kwa Kiswahili ni kushona. Kwa hiyo Mtume SAW salam akawaambia masahaba kwamba malaika walikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, yutimuna as-sufufa al-awwal, wanakamilisha zile safu za mwanzo. La pili, watarasuna fi sufu, wanashonana, wanashikana, yani hakuna mwanya, hakuna hivi katika zile safu. Hivi ndivyo ambavyo malaika walivyokuwa, kwa maana kaifia yao kupanga safu inda rabbiha. An Jabir bin Samura radhiallahu anhu qala wa kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitutokea na kutujia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ala tasuffuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, mbona hampangi safu nyinyi kama wanapopanga safu malaika mbele ya Mola wao? Fakulna, tukasema ya Rasulullah, wa kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, vipi au namna gani, yani kaifia, vipi malaika wapanga safu mbele ya Mola wao? Faqala, akasema yutimmuna sufufa alawwal, wanakamilisha safu zile za mwanzo, na watarasuna, wanashikana, wanashonana fi safi, katika safu. Akhrajahu Imam Muslim katika rakamu hiyo, na vile vile Ibn Hibban katika tahqiqi al-Albani rahimahullah. Naam, hadithi nambari 21, an Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhuma, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhuma qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuddilna ala an-nasi bi thalathin ju'ilat sufufuna kasufufi al-malaika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuddilna ala an-nas, bimaana ya kwamba sisi tumefadhilishwa. Fuddilna yani tumekuwa bora, ala an-nas, kuliko watu wengine au juu ya watu wengine, bithalathin, kwa mambo haya matatu. Yani kuna mambo matatu ambayo sisi, yani umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa ni bora, kama zilivyokuja katika aya kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Kwa hivyo ummati wa Mtume sallam umekuwa ni bora kuliko zile nyuma nyingine, nyumati zilizopita, bithalathin, kwa mambo matatu. Fudhilna ala nnas, tumefadhilishwa, tumekuwa sisi ni bora katika umma huu, ala nnasi, kuliko nyumati nyingine au juu ya watu wengine, bithalathin, kwa mambo matatu. La kwanza akasema Mtume SAW salam, ju'ilat sufufuna, kwa maana zimefanywa safu zetu, zimejaliwa safu zetu, bi maana katika swala, sufufu malaika, kama vile safu za malaika. Ju'ilat sufufuna, zimejaliwa, zimewekwa katika ile nafasi safu zetu kama vile safu za malaika. Hii ni moja katika hadhi kubwa, kwamba malaika jinsi wanavyojipanga safu mbele ya Mola wao, basi na sisi yani umma Muhammad SAW salam ni twafanana, tuko sawa kabisa, safu zetu jinsi tunavyojipanga na safu za wao malaika wanavyojipanga mbele ya Mola wao. Basi hili ndilo lilotufadhilisha juu ya wengine. Ju'ilat sufufuna, zimejaliwa safu zetu katika swala, kasufufi malaika, kama vile safu za malaika, inda rabbiha, wanapokuwa mbele ya Mola wao. Kuna dash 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 kuonyesha kwamba yako mengine mawili hapa hayakutajwa, lakini kwa mujibu wa riwaya ni kama ifuatavyo. La pili, waju'ilat lana al-ard kulluha masjidan, Ni kwamba tumejaliwa ardhi yote yote ni msikiti. Hili ni jambo ambalo la pili, ardhi yote ni msikiti. Hili kama mnavyofahamu, nyumati zilizopita ilikuwa lazima kuna nyumba maalum wakaabudie pale. Ikiwafika ibada katika sehemu sio pale, inabidi lazima uende pale. Lakini umma huu mtu yoyote ikimdiriki swala popote, ainama adrakat as-sala, popote itakamfika swala basi anaswali. Kwa nini? Kwa sababu ardhi yote ni msikiti. Hili ni jambo la pili kwamba sisi tumekuwa ni bora kuliko nyumati nyingine. La tatu akasema Bwana Mtume za salam ni wajuilat turbatuha lana tahuran, na umefanywa ule udongo au mchanga wa hiyo ardhi ya hiyo ardhi ni tahuran, ni safi. Kwa hiyo ikiwa mtu akasema idha lam najid almaa, endapo tulipokuwa hatuna maji, tumekosa maji, basi ule mchanga ni tahuran, ni safi. Labda iwe katika hali ambayo haukuwa safi kutokana na najisi, labda kuna kinyesi pale, eneo lile litakuwa huwezi kuchukua mchanga ule kwa ajili ya kumtahirisha. Kuna mkojo, kuna vitu vyote ambavyo vilivyokuwa vinakuwa vina najisi kitu, lakini maeneo yote ardhi, yani mchanga wake ni tahuran, ni mchanga uliokuwa ni safi kabisa. Na ndio maana ikaja hukumu ya kufanya nini? Tayammum, kwamba mtu anatayammam sa'idan tayyiban, mchanga ambao ulikuwa ni msafi. Hadithi hii ni akhrajahu Imam Muslim katika rakamu hiyo. An Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuddilna ala nnas, tumefadhilishwa juu ya watu wengine kuliko watu wengine, tumekuwa sisi ni khaira umma bithalathin, kwa mambo matatu. Ju'ilat sufufuna, zimejaliwa zimefanywa kwamba safu zetu sisi ni kasufufi malaika, kama vile safu za malaika, inda rabbiha, pale wanapojipanga safu mbele ya Mola wao. Hadithi nambari 22, an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam raa fi ashabihi taakhuran, aliona katika masahaba zake taakhuran, suala la kuchelewa chelewa, delay, yani hawawi katika ile sharpness, imekimiwa sala basi wanachangamka kwenda kujiunga katika sala. Raa, aliona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ashabihi, katika masahaba zake aliona taakhuran, suala la kuchelewa chelewa, yani safu inakuwa watu wanakuja kidogo kidogo, ile hali ambayo hawawi ile active katika matisala ikawa wanakuja pale wanajipanga safu, taakhuran. Faqala lahum, akawaambia, faqala lahum, akawaambia masahaba, taqaddamu, kwa maana njoni, taqaddamu, njoni huku, fa atammu bi, nifuateni mimi, fa atammu bi, yani huku niliko mimi, njoni huku niliko mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana yuko mbele. Kwa hiyo masahaba awaambia taqaddamu, njoni, yani sogeni huku, faatammu bi, nifuateni mimi, njoni kwangu mimi huku, faatammu bi, nifuateni mimi, njoni huku kwangu mimi. Waliyatamma bikum, watakufuateni man ba'dakum, wale walokuwa takuja baada yenu. Man ba'dakum, baada yenu nyinyi. Nyinyi si mnakuja kwangu mimi, nakuja kupanga safu. Sasa na wale wataokuja nyuma, baadakum, baada yenu, watakufuateni nyinyi. Waliyatamma bikum, watakufuateni man ba'dakum, wale walokuja watakokuja baada yenu. Akasema Bwana Mtume kuambia masahaba, la yazalu qaumun yataakharun, ni kwamba watu wataendelea yataakharun, kuchelewa chelewa, wanakuwa na ile hali ya kudelay katika kupanga safu. La yazalu bimaana alistimrar, wataendelea watu qaumun yataakharuna, kuwa nyuma nyuma hivi, kuchelewa chelewa katika kujipanga katika safu, hata yuakhirahumullahu, Mpaka itafikia hatua Allah atawafanya wachelewe kweli, atawafanya wawe nyuma nyuma kweli, yuakhirahum, kwa maana wao tayari wameshaonesha ile tabia kuwa taakhur, nyuma nyuma, kuchelewa chelewa. Basi naam, Allah atawafanya kikweli kweli wawe katika siku zote wao wako nyuma nyuma, wenye kuchelewa chelewa, hata yuakhirahumullah, basi atawafanya watu Allah subhanahu wa ta'ala awageuze wawe wako magoigoi, hawako katika ile sharpness, kwa active katika inapokimiwa swala. An Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam raa fi ashabihi, kwa maana aliwaona maswahaba zake taakhuran, jambo hili la kuwa nyuma nyuma, kuchelewa chelewa. Faqala lahum, akawaambia taqaddamu, sogeni, njoni, taqaddamu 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 taqaddamu, njoni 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 njoni. Faatammu bi, nifuateni mimi, njoni kwangu mimi. Faatammu bi waliatamma, basi watakufuateni bikum, waliatamma bikum, watakufuateni man ba'dakum, man ba'dakum, nyinyi si mnakuja kwangu kusikia sasa, na wengine watakuja hivyo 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 hivyo. La yazalu qaumun, wataendelea watu yataakharuna, kuwa nyuma nyuma, kuchelewa chelewa katika safu. Wanakimiwa ndio kwanza wanaanza ugoigoi, unaitwa goigoi ni ile kujivutafuta, mtu kuinuka tu labda ile katika sala, katika sala, basi atainuka dakika mbili nzima, dakika tatu nzima, basi ajivirigize we. Ndio hii la yazalu qaumun yataakharuna. Katika masala hapa watu wanapokuja kujiunga katika safu, ingawaje kuna rai tofauti za maulamaa ni wakati gani wa kusimama katika kwa ajili ya kujiunga katika safu. Kuna baadhi ya maulamaa wamepita katika mapito ya kwamba ikianza kukimiwa swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa, basi watu wainuke, basi waende kuzipanga safu. Wengine wakasema hapana, mpaka kwa mujibu wa riaya iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba msisimame mpaka pale ambapo mnaniona mimi. So nyumba Mtume ilikuwa ndio hiyo. Kwa hiyo ina maana wasisimame watu kujipanga safu mpaka Mtume ametoka. Akitoka wakishachomoza wakimuona ndo pale wanafanya nini? Wanasimama. Wengine wakasema sehemu ya kusimama, yani ile muda au ile nafasi ambayo inakuwa mtu inawajibika asimame ni pale panapotamkwa kadikamati sala, kadikamati sala, kadikamati sala, pale ndo nuka. Na huu ndio msimamo niliona zaidi amepita Al-Albani rahimahullah kwamba pakitamkwa kadikamati sala ndo mtu anainuka anakwenda kusali. Lakini zote kuna wana hoja. Naam, raa fi ashabihi taakhuran, basi bwana mtume aliwaona masahaba zake suala la taakhura, ni kuwa nyuma nyuma, kuchelewa chelewa. Faqala lahum, akawaambia taqaddamu, njoni sogeni. Faatammu bi, nifuateni mimi, njoni huku kwangu mimi. Waliatamma bikum, watakufuateni man ba'dakum, watakaokuja baada yenu. La yazalu qaumun, wataendelea watu yataakharuna, kuchelewa chelewa, kuwa nyuma nyuma, hata yuakhirahumullah, mpaka Allah atatoa maamuzi kwamba wao sio wamechagua kuwa goigoi, basi na yeye Allah atawafanya watakuwa hivyo hivyo. Akhrajahu Imamu Muslim.